Watoto wa mjini akisi ni mjini kuliko hao. Tuko tongea mwaka 1965, KMC wamekuja juzi tu 2017 18. Umeelewa? Tumetengeneza taswira, tumetengeneza uwiano mkubwa kati ya Yanga na zile timu zingine. Tumetengeneza uwiano mkubwa kati ya Yanga na timu ambazo zinachipukia. Kwa leo tumeweka tumecement ile. Tushaachana ligi kuu Tanzania bara, tushakuwa mabingwa. Tunadili sasa hivi na kombe kubwa, kombe la shirikisho. Umeelewa? Tuliwasema kisamvu ni mboga, si ndio? Wakati wa usiku, lakini wakati wa usiku, wakati wa mchana ni mboga, lakini wakati wa usiku kisamvu ni su. Mashabiki wa Simba tikana mtaani wanasema timu yao ni mboga, wakiona viongozi wao wanasema timu yao ni nzuri. Sasa nyie waandishi, ndugu zangu, kwa kutumia kalamu zenu na hivi vyombo vyenu, hemu wasaidieni hao ndugu zetu, waambieni kwa ujumla kabisa, msione aibu, waambie timu yao sio mbovu, sio mbaya, timu yao ni takataka kabisa.
Tena
Kaka, narudia tena, yaani timu yao sio mbovu, sio mbaya, ni takataka kabisa kabisa kabisa, ni takataka ambayo haistahili kucheza hata ligi daraja la pili.
Wanacheza Champions League ya Afrika, lakini
Tusikilizane, tusikilizane.
Ndio timu pekee lakini kutoka Tanzania inayowakilisha,
Tusikilizane brother, tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane.
Champions League ya Afrika
sio CAF, sio Confederation.
Kitu kimoja tusikilizane brother. Klabu bingwa ameenda kama nani? Kwa sababu klabu bingwa maana yake tunasema ni wake ni mabingwa katika nchi. Bingwa katika nchi ni nani?
kuna kategori nyingi zinatumika.
Au basi brother, tunauliza swali. Bingwa katika nchi ni nani?
Ni Yanga ndio anatetea.
Kombe la FA ni nani bingwa?
Ni Yanga.
Ngao ya jamii ni nani?
Ni Yanga.
Kaka, kama unafahamu CAF alifanya marekebisho haya mawili katika msimu huu. Hata ligi ya klabu bingwa kuanza yalibadilishwa kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9. Kama CAF tumwandikia barua msimu huu. Kama nchi aende bingwa wa nchi, asiende mshindi wa pili au mshindi wa tatu. Kwa sababu gani? Haya mashindano yawe na hadhi, yawe na heshima. Brother, nchi kama nchi tunadhalilika. Timu inapigwa goli 3 hapa, inapigwa goli 2. Tafsiri yake goli 3, goli 1. Tafsiri yake mechi 2 inapigwa goli 4. Kama tiza mechi 6 inapigwa goli 12 brother. Lakini ujiulize hata kama yupo kuna kabingwa, Simba kuna nafasi ya 14 baada ya Afrika, si ndio? Mazembe kwa nafasi ya 7, uongo kweli?
Simba nafasi ya 12.
10 ayo namba 12, si ndio? Mazembe nafasi ya 7, uongo kweli? Piramidi nafasi ya 9.
Mazembe nafasi ya 8.
Of course hii hajatoa hiyo maana yake kwa mujibu wa za point, lakini CAF bado hajapost mpaka sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Kwa mujibu wa count maana yake utasema nafasi ya nani, lakini kwa mujibu ambao kwa sababu viwango vya msimu uliopita last year, si ndio?
Ya 8.
Wako nafasi ya 7, Piramidi wako nafasi ya 9, si ndio? Piramidi wako kombe gani? Msaidie.
Ipo shirikisho.
Mazembe kombe gani?
Ipo shirikisho.
Mazembe na Simba nani mkubwa?
Sasa
Ngoja kwanza.
Hebu shikilia kwanza hapo.
ngoja shikilia hapo hapo, ngoja.
Mazembe mkubwa.
Unachokizungumzia hapa.
Ngoja kwanza basi.
Ngoja shikilia hapo. Unasema kwamba waende mabingwa kama mabingwa wa nchi. Endapo kama Yanga mngeenda kama nyie Yanga mmeenda kama mabingwa wa nchi, je, sasa hivi mmetupwa kwenye kombe la shirikisho? Ina maana kombe la klabu bingwa kama mabingwa tayari mmeshatoka. Uone kwamba pointi yako unajizungusha unajirudisha.
Yaani tafsiri yangu ni nini? Hebu askari na bodyguard sasa hivi. Nini shika briefcase.
Una bodyguard?
Yes.
Una bodyguard siku hizi?
Yes, maisha.
Twende kwenye jibu, twende.
Maisha yamekuwa mazuri mwalimu.
Hapo bodyguard chawa.
Maisha. Ah, no, huyu ni bodyguard kabisa, huyu ni mlinzi ambaye nimemwajiri. Shikia hapa. Sasa brother, tumesema kitu kimoja, si ndio? Umesema hapo kuna kabingwa, si ndio? Tunakubaliana, si ndio? Wapo kuna brother, kabingwa alienda maana yake tafsiri yake ameenda kama mshindi wa pili katika ligi. Ndio tafsiri ameenda kabingwa, si ndio? Tumesema hizo njia ambazo kwenda kabingwa madunduka walipita njia sahihi kulinganisha na watu wengine. Tunasubiri basi, tunaenda kwa hoja basi brother. Alikutana katika njia, alipita njia sahihi. Alikutana na Big Bullet, si ndivyo? Ni timu kubwa, timu ndogo? Timu ndogo. Si ndivyo? Alikutana na Diagosto katika hatua pili. Kamtoa Diagosto ndio kaingia makuu. Brother, Diagosto amekuja shirikisho. Watu wamemgombania, wamempiga kama ngoma. Ameshinda kufuzu brother. Vipers amemtoa Mazembe nafasi ya 7. Kana una shirikisho, katoa, kaingia katika watu wa makundi. Oloya amemtoa Hasek goli 1-0, si ndio? Hasek yupo na shirikisho, wako watu wa makundi. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ametoa timu zaidi. Ndio maana katika kundi lake hata kubuliza mkia sio kwa bahati mbaya, kwa sababu wale wenzake waliowatoa tu majant, ndio maana buliza mkia. Jiulize kama wale madunduka wale wangekuwa kundi la Yanga ingekuwaje? Kama Yanga anamdunda kama ngoma kama amemkoli ingekuwaje? Kama Zembe anamdunda madunduka kama ngoma ingekuwaje? Tafsiri yake ndio maana kuna angekubuza mkia. Lakini wewe unasema mkubwa. Wewe kafu unajua wakubwa unasikia. Katika wakubwa kwa nini aweka poti namba 3? Kwenye poti kwa nini aweka poti namba 3 kama ni mkubwa kweli? Anai kwa ajili ya udogo wake. Yaani kafu hawako bahati mbaya pale, wameweka poti namba 3 kwa ajili ya udogo wake. Ndio maana poti namba 3 kafu wenyewe naamini. Kama Simba kama kuna kundi lake anaweza akashika nafasi ya tatu. Hakishika nafasi ya pili au nafasi ya kwanza, maana yake inaitwa fluke. Hiyo ni kubatisha. Yaani sasa na ngamia kupeleka kwenye tundu la sindano haiwezekani. Ndio maana akaweka nafasi namba 3 na poti namba 3. Yanga walikuwa poti namba 2. Uongo kweli?
Ndio maana ashika nafasi ya pili. Sio kwa bahati mbaya, ni ukubwa wake. Achana na hivyo. CAF ametoa hizi subiri basi. CAF ametoa inaitwa Power of CAF ranking. Hawajatoa, ametoa kwenye kila kombe. Yanga kwa nafasi ya 4. Simba katakuwa nafasi ya sasa. Tafsiri yake nini? Duniani kote. Ili wabingwa wanaangalia title contender hao wanne. Zile nafasi nne ndio najua hao wanaweza kuwa mabingwa. Kwa CAF wanaamini kuwa sisi naweza kuwa mabingwa kuliko zile timu zingine zote. Kwa yuko nafasi ya 7. Kwa maana yake hata CAF wanaamini hawezi kuwa mabingwa. Wao wanasema timu kubwa, timu kubwa kwa sababu gani? Aya, timu kubwa sasa. Basi hatukubaliana ndio hivyo. Ndio ana saa dogo. Yaani timu ina saa dogo, timu na Kibu Dennis. Inawatana na beki, inamfunga nani?
Kwani Kibu Denis sio mchezaji?
Brother, so mimi waulize Madunduka jana wasemaje?
Sawa dogo sio mchezaji? Nani kumbe?
Sio mimi, viongozi wa Simba. Brother, kama mashabiki na viongozi wa Simba wanasema kosi zao ni dhaifu. Lakini mwandishi unatetea unasema kosi zao ni bora. Kwa maana yake hawa ndio unasababisha hao wanakuja kuamini kuna matokeo, wanaamini kwa kosi zao ni nzuri, wakifungwa wanaanza kufanya vurugu kama za jana.